Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa haraka kuhusiana na video mpya tuliyoweka katika channel yetu, bonyeza alama ya dole gumba, kisha neno subscribe, kisha alama ya kengele. Asante sana.
Sasa leo tunaenda kuona jinsi gani ya kuweza kuangalia selection za form 1 2022, kwamba uchaguzi wa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Jinsi gani ya kuweza kuangalia orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Sasa jinsi ya kuangalia, utafungua katika simu yako Google Chrome, au kama una Opera, au kama una Forex, au kama una Mozilla utafungua. Ukishafungua pale sehemu ya kusearch utaandika Google. Kwa hiyo itafungua Google, itatokea kama hivi unavyoona hapa. Ikishatokea hivi, utaandika hapo kwenye Google, utaandika neno TAMISEMI. TAMISEMI, TAMISEMI. Kwa hiyo ukishaandika TAMISEMI utabofya au utaklik. Ukishabofya itafungua kukupeleka kwenye website ya TAMISEMI. Kwa hiyo hapa sasa inafungua kunipeleka kwenye website ya TAMISEMI. Naona mtandao unasumbua kidogo. Kwa hiyo utafungua hapo, itakupeleka kwenye website ya TAMISEMI. Imeshafunguka. Sasa hiyo ndio TAMISEMI. Kwa hiyo utakliki hii link ambayo imeandikwa TAMISEMI. Ukisha click hiyo itafungua kukupeleka sasa kwenye website ya TAMISEMI moja kwa moja. Tunasubiria kidogo ifunguke. Hapa imeshafunguka sasa. Hii ndio website ya TAMISEMI kama unavyoiona. Kwa hiyo kwenye hii website ya TAMISEMI utashuka chini mpaka kwenye sehemu alipoandika matangazo. Kwa hiyo hapa ukishafika kwenye matangazo, hapa utaona na hii haya maneno ambayo amesema uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo utabofya hii linki au utakliki hii linki. Ukishabofya hiyo linki itafungua hapo kama unavyoona juu kule inazunguka, maana kuifungua hiyo linki. Kwa hiyo ikishaifungua inakupeleka kwenye peji hii ambapo wameandika uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022 ambaye ni yamewekwa leo tarehe 24 Novemba mwaka 2021. Sasa hapa kuna linki mbili. Kuna ya kwanza hii, bofya hapa kupata taarifa ya uchunguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022, na hii linki ya pili inasema bofya hapa kuona orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo utabofya hii linki ya pili ambayo itakupeleka kwenye peji nyingine. Kwa hiyo ikisha kupeleka kwenye peji nyingine hapa kama unavyoona National Examination Council of Tanzania, maana hii ni Baraza la Taifa la Mtihani, Baraza la Taifa la Mtihani la Tanzania, Selection Form 1 2022, umeona? Kwa hiyo hapa sasa unaona kama unavyoona hapa, hii ni mikoa ambayo hii mikoa ni mikoa iliyokuwepo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ukishafungua hapo unaangalia mwanao alisoma mkoa gani. Kwa mfano labda mwanao alisoma mkoa wa Dar es Salaam, kwa hiyo utabofya hiyo Dar es Salaam iliyoandikwa Dar es Salaam. Ikishafungua hapo katika mkoa wa Dar es Salaam utaona wilaya zilizopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Labda kwa mfano mwanao amesoma wilaya ya Temeke, utabofya wilaya ya Temeke itafungua. Kwa hiyo hizi sasa ndio shule zilizopo katika wilaya ya Temeke kama unavyoziona hapo. Hizi zote hizi ni shule ambazo zipo kwenye wilaya ya Temeke. Kwa hiyo utaangalia mwanao alisoma shule gani. Labda kwa mfano mwanao alisoma shule ya Alkadiria Primary School. Kwa hiyo utaenda kwenye ile shule utaibofya. Ukishabofya itafunguka. Kwa hiyo hapo sasa ikishafunguka ndio utaona majina ya wanafunzi hao waliochaguliwa na shule ambazo wamechaguliwa kwenda. Kwa hiyo hapo kuna jina la mwanafunzi, jinsia, amechaguliwa kwenda shule gani, na hiyo shule ni aina gani, ni ya kutwa, ya boarding au shule ya aina gani, ya kipaji maalum au shule gani, na shule ilipo ipo katika wilaya gani.
Kwa kama unavyoona hapo, huyu mwanafunzi wa kwanza ambaye anaitwa Neema Adam Ali amechaguliwa kwenda shule ya Kibasila B ambaye ni kutwa, ipo katika wilaya ya Temeke. Huyu mwanafunzi mwingine pia unaona anaitwa Sabra Sefu Bakari amechaguliwa shule ya Wireless kutwa ambayo ipo katika wilaya ya Temeke. Kwa hiyo hivi utashuka mpaka ambako lipo jina la mwanao. Kwa hiyo utaangalia mwanao jina lake nani, limeanza na herufi gani, basi utatafuta hapo mpaka mwisho. Nadhani utaweza kuona mwanao amechaguliwa kwenda shule gani. Kwa hiyo hivi ndio jinsi gani ya kuweza kuangalia jinsi kuangalia mwanao amechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza shule gani mwaka 2022. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Na chini ya hii video pale kwenye maelezo kwa chini pale nitaweka linki ambayo itakupeleka moja kwa moja katika tovuti ya TAMISEMI ambako itakupeleka kwenye mikoa ya nchi ya Tanzania ambako utaweza kubofya pale mkoa ambao mwanao amesoma na utaweza kuona shule na wilaya, basi utaangalia amepelekwa ameenda amechaguliwa kwenda shule gani. Asanteni sana na usisahau kusubscribe.